Mtazamaji wa Maximum TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa cha Sad Moment. Kama ambavyo nimetoka kuambia, nje mvua zinazidi kupiga, mawingu ni mazito toka jana asubuhi mpaka sasa, lakini haijasababisha sisi kuweza kuletea matukio yote haya ambayo watu wengi wanakuwa wananiomba. So leo hii pia nimerudi nyumbani kwa Mama Omari, mama mkwe wake na Zabibu, si ndio, ambaye ni mama wa marehemu Alfani. Nadhani wengi bado tu hamnajiuliza kama kitu ni cha ukweli au si cha ukweli, lakini ndio ishatokea, ingawa si wengine mpaka leo hii hatuamini. Lakini yote kwa yote tumekuja hapa nyumbani baada ya simu nyingi na calls na message nyingi za watu ambao wanatutumia kutuomba tuje huku tujue maendeleo ya Zabibu, lakini pia na mtoto wake na maisha yake kwa ujumla. Kwa hapa ambapo tupo chumbani kwa mama yetu huyu hapa, Mama Omari, na huyu hapa ndo mtoto wa Zabibu. Nadhani unamuona vizuri kabisa jinsi ambavyo alivyo. Amekuwa mkubwa na miezi 6, lakini ukimwangalia utafikiria anaenda kufikia mwaka mmoja, kwa sababu amekuwa sana na ni mtoto mwenye afya nzuri sana. Mama huyu anakaa na Zabibu hapa, naye ndo mtafutaji namba 1, akiwahusisha pia watoto wake wa kuwazaa. Kwa hiyo wanapambana kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa na masuala yote yanakaa vizuri kabisa, na nimeamua kuileta rasmi hii kwa watu wale ambao wanataka wajue maendeleo yao na nini ambacho kinaendelea. Hali ya nje ni hali ya mvua, nimekuta hapa mazingira ni mvua tupu, lakini haijasitisha sisi kuweza kuzungumza naye. Mama Omari, shikamoo.
Marahaba ja.
Sijambo, kwema?
Kwema tu.
Hongera bwana, naona mng'ao rangi nyeupe nini?
Mambo yangu safi hivyo hivyo.
Naona hicho kirangi hatari afu kimenyooka. Unaona hapana, haijalishi uzee usizeeke vibaya.
Ndio maana nikafanyia kapio kidogo nijitie utoe ngavu.
Na dhamira kuu unataka upendeze kwa ajili ya nini? Yaani unang'aa ili
Nikae tu weusi sana ulizidi usoni.
ukaona ukatia sasa mafuta kidogo. Hongera, lakini kuna watu wanakupa sifa na kuambia umpendeze.
Wananiambia mali umependeza.
Na wewe jinsi unavyojitazama hapo ulivyo sasa hivi, saizi hiyo ulofikia nayo ndo hapo kwa mwisho inatosha kwako kwa huo mng'ao uliokuwa nao, ama labda utaendelea ili ung'ae mwili mzima?
Mimi hivi hivi nataka kidogo tu ngazuke.
Lakini pia hongera bwana, tumemwona mtoto amekua, na naamini hizi zote ni juhudi zako kuhakikisha kwamba mtoto anapata vyakula vya kutosha, lakini pia mpaka sasa tunamuona amekuwa kibonge, mashallah, amependeza vizuri kabisa. Hongera sana.
Hapa mtoto namlisha vizuri toka azaliwe. Uji sasa hivi tuna banana hivyo hivyo, lakini namlisha ndizi na viazi.
Hongera, tunamuona na nadhani pia nani nguvu zako pia zimehusika sana kuhakikisha mtoto kuwa hapa.
Na mimi mwenyewe nahangaika kwa juhudi yangu akuwe mjukuu wangu.
Okay. Hongera.
Na mama yake anakula, anashiba, hana wasiwasi yote.
Okay. Sawa, nimekuja na baadhi ya maswali ya mashabiki zetu ama watu ambao wanawafuatilia nyinyi, walituambia kwamba walinituma wakaniambia kwamba nenda kafuatilie tujue kwamba wenyewe walikuwa wanaamini kwamba baada ya Mama Zabibu kufariki na mtoto wako alivyofariki hawezi kukaa zaidi ya mwezi hapa Zabibu, lazima tutakuwa ushamuondosha. Na leo hii nimekuja nimemkuta yupo anaosha vyombo na majukumu yake yanaendelea hapo poa, kana muosha mtoto na mna furaha, mnacheka na bado mnaendelea kufanya vyote vyote kwa vyote. Tuambie siri zaidi mpaka wewe kuendelea kuwa naye na mnaendelea kuwa hapa pamoja.
Mimi kuendelea naye Zabibu kwa sababu toka uhai yuko mwanangu, sijamnyanyasa na sijamchukia. Naye pamoja. Anakula, anashiba, anachotaka anataka. Mimi mama sitaki ugali, nataka chips, nampa 1500 kanunue chips. Mama mimi nataka hiki, nampa. Mradi nini? Afurahike na roho yake. Kwa sababu sio kufa mwanangu ni mnyanyasi Zabibu, hakuna. Na Zabibu mwenyewe kakubali kukaa na mimi. Alikuja kaka yake na mjomba wake. Yule mjomba wake anakaa Zanzibar. Akaja, walikuja kwenye msiba pale kwao, akaja akasema hivi, nasikia Zabibu namnyanyasa, tunataka ni tuondoke nayo. Kwa uchungu wangu mimi nikalia. Nikamwambia Zabibu mimi simnyanyasi. Zabibu anakula, anashiba, letu linakuwa moja. Na mpaka sasa hivi nimemtafutia msingi. Nikamwambia mimi sitaki, kama nguo mimi nakununulia, kama ninakununulia, lakini nataka utafute hela kwa sababu rohoni mwako wewe binadamu. Sasa utasema kafa mwanawe, ananinyanyasa, anipi hiki, anipi hiki. Mimi nampa kila kitu na msingi nimempa, ambia uza mayai, ukitaka biashara yote uza, na karai nimenunulia, vitu vyote nimenunulia vile pale. Namwambia pika biashara, karai liko humo, kila kitu. Namwambia pika nini? Biashara. Unachotaka chochote mwenyewe nunua. Sitaki nikunyanyase. Kwa sababu watu kama wale lazima nini? Wanyenyekee. Baba hana Zabibu, mama hana, leo mnyanyase binadamu mwenzio. Na mimi atanikuta binadamu, na mimi naweza nikafa, watoto wangu wakafanyaje? Wakateseka.
Mimi namnyenyekea Zabibu kila kitu anachotaka, chai, nini, nini. Chati chake anavyotaka. Vitafunio vile mule nimemnunulia asubuhi. Asubuhi lazima hapa nitoe shilingi 1000 ya Zabibu peke yake.
Kwa nini unamweka peke yake tu, au ni kwa sababu ya hizo sababu ulisema kwamba amefiwa, hana baba na mama, ukifanya hivyo aidha kuwa labda ikaonekana unamnyanyasa na nini, kumbe maskini ya Mungu haikuwa dhamira yako. Sababu kubwa ndo hiyo tu, au tu kuna mapenzi tu ambayo wewe unayo juu yake yeye, na ndio maana unahakikisha kumweka mbele. Imagine unasema kama vitafunio tu peke yake anapewa 1000. Hawa wengine wanapaga shilingi ngapi?
Wanangu wengine napa 500 500.
Hadi Halima.
Halima. Halima ajinunulia mwenyewe vitafunio asubuhi. Halima ajinunulia mwenyewe kila siku. Lakini hapa mimi Zabibu, Zuena na Maia na Latifa. Ndio na hapa 500 500 asubuhi. Na yule Zabibu siwezi kusema nimpe shilingi 500. Wakati yuko na mwanangu alikuwa anakula zaidi ya hiyo shilingi 1000. Siwezi kumnyanyasa. Na siwezi kumnyanyapaa. Mimi naye pamoja mpaka leo. Na chumba kile tumemwachia na vyombo na kitanda kila kitu. Tumemwambia kaa humu, ule mwanao, mwanao akitembea ukitaka mama mimi mwanao mjukuu wangu mkubwa, nataka nikaolewe sehemu nyingine, nenda. Siwezi kumkatazia. Mama mimi nakaa kwenye kichumba, kaa, kodi itakuwa nalipwa masaa 24. Ndio hivyo Zabibu nayo na siwezi kumnyanyapaa kwa sababu mtu ukifua na baba na mama kama mtu yatima na huwezi kumnyanyasa. Na kwa ndugu zake anakwenda. Juzi juzi hapa kaenda kwenda kuona kina Fati. Tandika sijui Tandika. Mama mimi naenda kumwona mdogo wangu, nenda. Mama mimi naenda shule, kuna nimeitwa shule, nenda. Siwezi kumwambia usiende kwa sababu wale sio wako tena. Hamna. Wale ndugu zake. Na ninaambia kabisa Zabibu ukae uangalie mbele na nyuma. Wale ndugu zako sio kafa mama watoto watupe. Ukiwa na 200 300 wapelekee watoto. Usimtupe yule mtoto wa kiume, Idi usimtupe, wala Lefati usimtupe. Wote wanao. Wale sasa hivi ndio watoto wako. Na unaambia kabisa jamani kaeni siku ya Jumamosi njoni mnalala hapa, mnakula, unawasindikiza. Sio utoke tena mtoto mtupe, useme mimi nakula ujana wangu, ndugu zako watupe. Sitaki kuonekana mimi mbaya.
Hivi kama ingekuwa kuna zile tamaduni mpaka sasa hivi za kurithisha mwanamke, mfano mtoto wako Skafa unamrithisha kwa mtoto wako mwinginewe, kama ingekuwa hizo tamaduni zipo mpaka sasa hivi, wewe ungefanya hivyo?
Mbona yapo wanarudiana kama hivi kafa mwanangu. Mwanangu mwingine yupo ana mwanamke. Lakini ningemwambia muoe huyu, lakini nikamwambia kizamani. Haya kizamani.
Unadhani ungemwambia Zabibu angekubali?
Urukia ulekwe sijui ulekwe. Yale kizamani. Kwani mimi nikimwambia Zabibu nimekupenda ukae hapo ukae na mwanangu, Zabibu angenikatalia?
Wewe unadhani anaweza kukubali?
Anakubali mwingine kwa sababu penda choro kula nyama mbichi.
Hiyo ndio inaitwa olekwe.
Ulekwe unamna.
Kwenu pia ilikuwepo?
Ipo hiyo. Ipo. Lakini kizamani sasa hivi.
Lakini ulikuwa unatamani ungemrithisha.
Mimi akashakufa mwanangu basi. Wenyewe walipendana wale wawili basi. Unajua kila mtu na mapenzi yake. Kila mtu na mapenzi yake. Huyu Zabibu bado mambo yake ya kijana jana. Sasa ngine atamwambia mimi sitaki mambo, nataka niende muziki, nataka niende wapi? Ataezana nayo? Haezani nayo.
Lakini ulishawahi kuanza kumgusia hilo swala?
Sijamgusia bado toka hivyo na mwanangu. Na
Lakini umeplan kuna siku utamgusia.
sitaki kumgusia kabisa hilo neno. Hilo neno sitaki kabisa nigusie. Yeye anakaa hapa, analea mwanawe na hapo na mwenzie Halima. Aka hawana maneno. Halima akiwa na hela anampa elfu yake. Dela hiki hivi vaa twende kwenye shughuli hivi na hivi, ndio unaona paka leo hivi. Lakini ingekuwa Zabibu sisi tunamchukia, Zabibu asingekaa.
Ni kweli. Sasa nataka nirudi nyuma kidogo. Umesema kwamba ulikuja akasema kwamba wamepewa taarifa kwamba unamtesa Zabibu. Nani ambaye alipeleka hizo taarifa na ilikuwaje kwaje mpaka akasema kwamba unamtesa aliyakuwa anaishi naye vizuri?
Kule kule jirani zao pale siku alikuja kuzika wale jirani zao. Kuja kuzika jirani zao siku ile ndio akasema Zabibu anamtenga, nenda kamchukueni. Sio na hivi kwa sababu siku alikuja kuzika nimewaona majirani zao kama wawili ndio alikuja. Zabibu anamtenga, nenda kamchukue. Akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaja kaka yake. Hakika kaka yake kusema neno, kakaa kimya. Saidi kakaa kimya. Akaulizwa mwenye Zabibu akasema mimi sikumtenga la nini, mimi wanitengi nakula nashiba. Nikamwambia kwani vikao vyote toka tuanze msiba tunakaa vikao na Zabibu pembeni. Mpaka baba yake marehemu akamwambia huyu hakuna kuondoka, Zabibu akae hapa, dogo kubwa sisi. Akiumwa tutamhudumia sisi. Kila neno litafanyika kwetu sisi. Hatuwezi Zabibu leo kafafani tumtenge tumwambie timchukueni.
Sisi tutakaa naye mwanzo mwisho kwa sababu Zabibu hana baba. Mimi mwenyewe kanaambia Zabibu hana baba, hana mama. Na mama yake hata kama tumegombana siku ya kufa mtu unamwona nini? Mzuri. Ehe, na mama yake Zabibu kwa tunagombana pale pale tuko kwenye uhai wake. Sasa alivyokufa kwanza yuko hospitali anaumwa, Zabibu mimi ndio nilimhangaikia mwanzo mwisho. Paka Zabibu nahangaika, Zabibu kwa kule Zoba, sisi tunahangaika huku asubuhi, mchana, jioni. Paka mamake Zabibu alivyokufa mimi namhangaikia nani? Fani kumtafuta. Hata Fani wenyewe mkwe kumzika.
Kweli.
Sasa paka leo Zabibu naye siwezi kumtupa na kwanza nikimtupa Zabibu malaika atakuja kunishika usiku na mchana. Atakuja kunishika, ataniambia mama, uliomba mimi nanife umfukuze Zabibu na mtoto wangu kwa sababu gani? Naomba mama mtoto wangu kae naye. Mimi mwenyewe kwanza roho hainipi. Sijui unife na mimi mwenyewe. Ndio hivyo, lakini mimi mwenyewe roho hainipi. Hapa nipo kumtenga Zabibu. Simtengi Zabibu, dogo kubwa tutakuwa hapo hapo. Kwa limetokea tatizo tupo wote.
Sawa sawa. Na swali la pili ni kuhusiana na wewe kusema umempa pesa aanze kufanya biashara. Ilikuwaje kwaje mpaka mkakaa mkafikiria mkaona okay, sasa hivi tuanze kufanya biashara na biashara hasa ya mayai. Ilikuwaje kwaje?
Tumekaa hapa kula na kula Zabibu. Mwenyewe Zabibu anakuambia mama nipe msingi. Mimi kukaa hivi siwezi. Kwa sababu mwenyewe anataka kuhangaika apate 200 200 ya kutumia. Kula na kula kila kitu hivi. Sasa ndo kasema ngoja nikupe msingi nawe uhangaike. Mimi na msingi wangu na msingi wake. Kwa sababu mwenyewe akipata hela buguziwi na mtu. Kila kitu anachotaka mwenyewe ananunua. Huyu msichana tofauti na mimi. Ndo nikampa msingi wa mayai, anauza mwenyewe, ananunua mayai yake anachemsha. Mtoto nakaa naye mimi mzazi. Yeye mwenyewe anaenda kuhangaika mpaka saa 1, saa 12 anarudi kisha maliza.
Anachukua mayai size gani?
Haya saizi ya kati makubwa makubwa.
Na anakuwa kwa mangapi?
30,
30. Kwa hiyo 30 moja anauza shilingi ngapi?
400.
400. Na lazima kila siku yaishe yote.
Na kila siku anaisha. Kila siku anaisha mwenyewe lake mwenyewe uongo. Hatumbuguzi wala nini kwa sababu ana ndugu zake. Ndugu zake lazima atenda, dada mimi nimekuja sina madaftari. Dada nimekuja sina hiki, mwenyewe atatoa lake mfukoni atampa. Kwa hospitali hapo. Dada sina madaftari. Dada mara sina hiki, lakini atatoa mwenyewe mfukoni mwake atampa.
Na ndugu zake kumbe anakujaga huko.
Sasa hivi bado hajafika, alimfikia kule kwa kaka yao. Zabibu anapigiwa simu tu, bwana amekuja hapa kina Fati na mwenzie Idi. Haya, kaka yake anampigia simu. Na mwenyewe lazima akikaa anamwambia mpigie Saidi simu kwa sababu yule binadamu na yuko peke yake. Anaweza akawa ndani anaumwa, sisi tufanye tusijue.
Kwa pale sasa hivi bado yuko peke yake ama labda ana marafiki au labda alikuwa anataka aoe, maana kuna kipindi nilikuwa nasikia anataka aoe. Atakuwa sheka mtu pale.
Bado hajaoa.
Bado. Lakini ni mtu ambaye yuko mpole sana sasa hivi.
Saidi mpole sana. Bado hajaoa na mwenyewe Saidi hapa alikuwa anakuja na pikipiki. Kama hivi akijisikia vibaya anamuita dada yake kule, anampigia simu, njoo bwana 1 2 3. Mimi dada yake kwenye itima hii 40 nikamwambia hapa nenda kwanza kasikilize naye kule itima inaenda vipi. Akaenda kule na kaka yake akamwambia itima mimi wanasoma Zanzibar. Itima wanasoma Zanzibar na wajomba wake kule. Sisi tupo tu kama hivi kaburi hili ndo bado hajajengewa la mama yake.
Na kwa jinsi ambavyo umesema pia kwamba makaburi watu waga kama hajajengewa watu ni wanachimba.
Wanafikia mwingine. Na kaburi bado kama mtu hujajengea anachimba anafikia mwingine. Sasa hapa ndo tuko kwenye mpango hata sisi hapa kujengea ile kaburi la mwanangu Alfani.
Umesema pia la kwake pia ameambatana.
Yamepatana patana makaburi. Si unajua makaburi ya mjini huwezi kuzikwa kama ya shamba. Kila mtu akawa na peke yake, lakini wengine kila mtu ataka ahifadhiwe.
Sasa kwa hiyo mmeplan nyinyi pia mnafanya masuala ya kujengea kaburi lini?
Mwezi huu nataka tujengee sisi.
Nimeona pia matofali hapo ameanza kusema.
Matofali yashaitwa nusu bado nusu.
Mimi naamini kila kitu kitakaa sawa.
Kila kitu kwetu tutakaa sawa.
Swali wanalojiuliza okay.
Akibadiliki kitu kwangu mimi.
Sawa sawa. Swali wanalojiuliza watu wengi sana ni kwamba kwa nini Zabibu akija huko anatulia sana, anakuwa yuko vizuri, hana mambo mengi, sio kuzurura na kusikiliza kila kitu. Lakini kipindi huko kule kwao ilikuwa hasikiki, haambiliki, wala hauwezi kufanya kitu chochote akakusikiliza. Unadhani ni kwa sababu gani?
Mashoga wote nimewatia marufuku hapa. Walikuwa wanakuja mashoga, lakini wote nimewatia marufuku. Nikamwambia kila mtu atulie kwake. Kwa sababu nyinyi mashoga ndio mnaleta nani mpaka huyu Zabibu anakuwa atulie. Akikuoneni nyinyi. Lakini sasa hivi Zabibu havuti bange, asijui kula unga, sijui Zabibu aliunga.
Afanye kitu chochote. Zabibu tunaye mpaka usiku hata saa 2 hapa Zabibu mpaka saa 3 ananyanyuka hapa saa 3 na mwanawe na anaenda kulala kule na alima. Hana tabu Zabibu, watoto tumemkubali.
Unadhani kwa sababu gani Sakula alikuwa tulia kwa anatulia? Hapo bado sijapata jibu. Au ni kwa sababu kule mamake pia alikuwa anapambana sana kuwafukuza marafiki zake wale hasa sasa ambaye anaona wanampoteza. Lakini huku pia umesema kwamba ulikuwa unawafukuza. Lakini sasa kuna kingine cha ziada. Kwa nini kule ilikuwa akaliki, huku ndo alikuwa anapapenda zaidi?
Sasa kule kulikuwa kaliki vipi? Mashoga yote sio nakuwa kule, kuna sehemu yao kule bondeni. Kwa rafiki yake mwingine kwake amepatana mashoga hapa na sasa mashoga akienda pale na wale wanamtia nani na anakwenda. Sasa mimi huko hakuna mashoga wake hapa, nyumba hapa mtaani kwetu.
Okay.
Na hapa kote kuzuri. Watoto huku umeona hawana uni uni kwetu sisi huku sana. Au kila mtoto kwa nyumbani kwake. Umekula umeshiba, bora uchukue mkeka, mcheze karata au mpige stori.
Kwa jinsi ambavyo unamtazama huyu mtoto, umemwandalia maisha gani au umepanga aje yaishi maisha gani wewe kama bibi, kama tu utakuwa uko hai na ukiwa unaendelea kumtazama?
Huyu mtoto maisha yake baadaye, Mungu tunamwombea Mungu amkuze. Chochote tutampa mtoto. Tukinunua kinua, mimi mwenyewe uwezo wangu kipata uwezo mkinunua kiwanja na atahusika katika ile nyumba. Na siwezi kumtenga kwa sababu babake kafa asipate urithi. Mimi kokote mtoto urithi upo. Kwa babu yake huko Kiparang'anda urithi utakuwepo. Kwangu mimi urithi utakuwepo.
Huyu ndo mtoto pekee ambaye umeachiwa na mwanao. Kama imekuwa bahati nzuri kwamba ameondoka hajaenda moja kwa moja, lakini kakuachia mtoto wake. Nadhani unamfanya pia kama mtoto wako, na kila unapomwona huyu unakuwa unamkumbuka mwanao, si ndio?
Na mimi mtoto huyu namlea kaniachia jina. Ningekosa kuniachia jina ningekuwa na simanzi. Simanzi hamna kitu tena, kashakufa mwenyewe kashapotea. Lakini sasa hivi mwenyewe alivyokufa akaniachia kama picha yangu ndio hii.
Kweli kabisa.
Hapa hii ndio picha yangu. Mimi mwenyewe kwanza sina mtoto mdogo na sitamani kuzaa. Huyu ndio mjukuu wangu, huyu ndio mwanangu, huyu ndio kizwanda wangu.
Ni kweli kabisa.
Mimi mtu nataka tugombane kwa huyu mtoto. Asinyanyasie.
Sawa, naona mtoto amepatana na bibi na bibi anamlea vizuri sana. Unakumbuka yapi kwa mtoto wako hasa kila unapomwangalia mtoto?
Namuona kama Rufani. Naona kama Rufani.
Na yapi ambayo hasa Alfani unayakumbuka mtoto wako?
Alfani kaniachia hii picha, mama kaniambia mtoto mlee. Na mtoto kweli namlea. Toka udogo mwenyewe yupo kwa uhai wake. Kaniambia mama huyu ndio mwanao. Huyu mama usimtupe. Huyu mlee toka uchanga, anikabidhi mtoto. Na mimi sikumtupa wala ni mpaka leo ninayo. Dogo kubwa ninayo.
Unahisi ni maisha gani ambayo baba yake alikuwa anayaishi?
Mwambie apike.
Unahisi ni maisha gani ambayo baba yake alikuwa anayaishi ambao we hauwezi kuruhusu mtoto wako ayaishi? Ni maisha gani?
Maisha yale yale kama kwa zamani, ugali na dagaa atakula, ugali na samaki atakula, ugali na chumvi atakula, ugali na nani atakula, na atakuwa kama alivyokuwa babake.
Sasa yale maisha ambayo baba yake alikuwa anayaishi, alikuwa anaishi, alafu wewe ulikuwa uyapendi, si ndio? Ambayo hautoruhusu pia na mtoto wako huyu hapa au mjukuu wako ayaishi, ni maisha gani?
Mimi maisha mwanangu kama Mungu akinikuzia akiwa mkubwa, sitaki maisha kuvuta bangi. Atafute kazi afanye. Yale baba yake ashapita. Huyu nani mwingine huyu. Maisha mengine huyu. Sitaki avute bangi, sitaki awe muuni kama baba yake. Nataka huyu maisha yake mazuri tu. Tunachopata tunakula, tumekosa tunalala.
Sawa sawa. Pole pia kwa ajili ya mwanao, ila tunajaribu kugusia tuone zaidi kuwafunza hata watu wanatazama. Unachoamini kilichosababisha mwanao kuondoka ni kitu gani hapa dunia?
Marafiki. Marafiki sana akiwa wahuni. Na ukiingia kwenye mkumbo wa muuni, samaki akioza, wote mnaoza. Na mwanangu kama uhuni alikuwa hana uhuni, kazi yake alikuwa anapiga mziki kwa Chekwa. Huo mziki unaolia, huo ndio anapiga zamani kwa Chekwa. Sasa ndio hivyo kaacha mziki anapiga na uhuni akija hapo maskani kwao kwa Mbaga hapo. Sasa hapo maskani akienda wauni kibao wanakuwa naye kwenye muuni. Sasa ndio hivyo matatizo kama hivyo yashatukutia.
Kwa miongoni mwa vitu ambavyo utavibadilisha kwa mtoto wako ni kutokuruhusu aishi maisha ya kihuni.
Mimi sasa hivi sitaki afanye maisha kama yale ya nani. Sasa hivi nitamchunga huyu kila kitu.
Kweli eh? Lakini pia watu wengi wanadai kwamba mara nyingi sana umekuwa ukimtetea mwanao hata kama kweli kafanya kitu unalipooza. Unadhani kutetea jambo ambalo aidha labda ni baya litamfanya mwanao akabadilika, hususan huyu ambaye unataka aje akue awe mzuri?
Mimi sio kusema mwanangu afanya kitu namtetea. Mwanangu marafiki. Fani alikuwa anavuma kila sehemu. Lakini Fani kazi yake ilikuwa kupiga muziki. Na angefuatisha mpaka sasa hivi muziki kupiga asingetokea. Fani alikuwa kazi yake kupiga muziki, akaacha muziki, mara akisikia huku au wenzie na mtoto yoyote, sio wangu peke yangu. Marafiki ndio kaida yao. Anaweza kaiba mtu huko akaja kwamba Fani rafiki zake. Wanasema samaki akioza wote kaoza.
Sasa kwa mtazamo wako jinsi ulivyotazama hapa, unadhani huyu mtoto wako anaweza kaepukika vipi sasa na hayo maisha ambayo aliishi babake?
Ukimlea vizuri mtoto, malezi yako na mtoto afati malezi kama ya babake.
Kwa sababu swala la kuvuta bangi sidhani kama limeanzia humu ndani, si ndio?
La kuvuta bangi limeanzia siku nyingi, kila pembe.
Kwa mwanao Alfani lilianzia ndani ama ni nje huko?
Limeanzia nje huko, vikundi vya nje. Ndani mnani anavuta bangi, atuvuti bangi.
Mfano mtoto akianza kusoma shule akawa yuko na wanafunzi wenzake wale watukutu akaanza kuvuta bangi, ni ngumu wewe kujua hilo, si ndio?
Kwa sababu mtoto akiwa kwa shule au akiwa hapa akivuta bangi huwezi kuelewa. Lakini kama unafuatisha masharti ya shule, kama nilivyowafuatisha kina Halima na Zuena. Shule naenda mimi naenda kuuliza mwanangu ana matokeo vipi huko? Kila ukikaa naenda kuuliza matokeo, mwalimu anakuambia matokeo huyu ana sijui nini, anaenda vizuri tu. Na namuuliza mwenye mwalimu wake, mwalimu wa Mtoni. Vipi mwanangu shule ana matokeo gani? Hana matokeo yote mama Halima. Mtoto anaenda vizuri tu. Tuombe dua hivyo hivyo basi. Lakini mtoto kimwachia matokeo, watoto wengine wanaanza shule. Kama wengine wanaanza shule. Kweli si kweli? Shule kumbe anaogopa kwenda shule, kumbe aende anaenda kona. Lakini watoto wangu wote kuanzia Halima nilikuwa nimemfuatilia kuanzia vitinali mpaka kaja shule ya sekondari Temeke. Nimemfuatilia mwanzo mwisho. Na nilimfuatilia mpaka alisemaga shule, kumbe anaenda shule anaenda kwa mashoga zake. Nikaenda hadi kwa shoga yake kumfuatilia. Tukampeka mpaka nani. Basi ndio hivyo.
Si. Katoto kacheshi sana. Sawa, mimi nimefurahi kusikia hivyo. Nirudi sasa kwa upande wa neno moja tu ambalo nahisi lenyewe ndo hatari ya vitu vyote, hususan watoto kuharibika, kuingia kwenye makundi. Kwa 70% ya vijana wengi wa huku wanatumia masuala ya mabangi bangi. Na hiyo ndo sababu kubwa zaidi ya wao kuwa kwenye makundi yale hatari hatari. Nilishia kumuuliza marehemu wetu huyu ambaye ni mwanao kwamba ulikuwa unafanya hizi vitu, alijibu akasema kweli nilikuwa naiba, nilikuwa nakaba, nilikuwa nafanya vitu vyote ambavyo, lakini ilifikia hatua nikaamua kuacha, na ndio maana leo hii nawasimulia. Sijui unaelewa eh? Kwa hiyo hata kuja kusikia ameingia kwenye matukio kaanza kufanya, nimeshangaa sana, sababu hata si wenyewe pia na watazamaji alituahidi kwamba hatuweza kufanya hayo. Tuachane na yeye sasa kwa sababu marehemu asemwi, si ndio eh? Turudi kwa mtoto wetu huyu hapa ambaye ndo tegemeo letu, kwamba kuona baadaye aje awe mtoto mzuri na haja awe ndo sehemu ya kupambania familia, achane na maisha ambayo aliishi babake, si ndio? Huyu mtoto, kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kizingatiwe ni mazingira. Tabia zote zinakuja kutokana na mazingira, sio malezi yako. Yaani huyu mtoto akiwa tu ametengenezewa mazingira ya kuruhusiwa tu kutoka kwenda kucheza, kufanya chochote huko mtaani, cha kwanza ataanza kuharibika. Kwa hiyo kikubwa ni mazingira kwanza mliopo hapa ni mazingira ambayo hatarishi. Kwa hiyo huyu mtoto ataadapti, atachukua tabia za mazingira aliyokuwa nayo pale, ambaye ndo haya hapa. Kwa sababu ukipita hapa watoto wote kila nikutana naye kijana mdogo miaka 10, 15 amekaa anatembea kiteja teja tu, kibangi bangi, wanaongea maneno ya kiuni, kwa hiyo unawasikia kabisa. Kwa hiyo hata huyu akikua ataanza kuona kama kaka zake, atakuwa katika mazingira hayo hapo na atakuwa na hali hiyo. Kwa hiyo cha kwanza mlinde sana na mazingira haya hapa, muweke mbali na haya mazingira. Kumweka mbali kivipi? Usiruhusu awe ni mtoto wa kuzurura sana, usimruhusu awe sio mtoto wa dini. Msaidie zaidi kwenda nani wanasema wapi, kwenda chuo akajifunze dini, pia itamsaidia katika namna moja ama nyinginewe. Mtazamaji, mwangalie mtoto anavyonitazama. Kazuri sana katoto. Kazuri sana. Toto. Toto. Toto, mtoto wa Zabibu bwana huyu hapa. Lakini pia kwa unavyomtazama mtoto anafanana na nani? Maana nimejaribu kuangalia Zabibu na wewe unaona hafanani. Nimeangalia na wewe naona hamfanani. Nimemwangalia na labda Halima hichi kichwa tu hichi, kwa sababu na Halima na kichwa kirefu kwa nyuma huku. Si ndio eh? Anafanana na nani kwa bibi uliyomtazama?
Mbona anafanana na baba yake.
Kweli eh? Babake mimi anafanana na masikio. Masikio labda na utege huu.
Huyo baba yake.
Babake.
Afa baba yake toka nizae zamani sio kisilani, alikuwa shapu tu kama mwanawe.
Eh.
Sawa bana, mimi nafurahi kusikia hivyo. Tutazidi kutembelea kujua mengi zaidi, lakini yote kwa yote nimemwona Zabibu, nimemwona alikuwa anaosha vyombo, alivyomaliza akaanza kumosha mtoto. Sasa hivi mtoto kajisaidia, akamchukua, akamweka pale, akamwekea pampers hizi, kamvalisha. Kwa hiyo unaona ana amani zaidi akiwa hapa, na nadhani mtaendelea kuishi vizuri zaidi na zaidi. Basi mimi nikuache pumzike kwa sasa hivi hapa. Kulikuwa kuna jambo zaidi tazidi kuzungumza, lakini yote kwa yote tunafurahi kwa siku ya leo kuongea na wewe. Sawa sawa. Mtazamaji, nadhani mmemsikiliza mama yetu hapa. Huyu ni mama mkwe wa Zabibu, au mama marehemu Alfani, lakini pia ndo bibi wa huyu kijana hapa ambaye tunamuona hapa. Tushaongea naye mambo mengi, amezungumza kwa upande wake juu ya kile ambacho mlikuwa mnaniuliza. So nadhani nimejibu maswali ya watu wote ambao walikuwa wanataka kujua nini kinachoendelea. Kwa taarifa ya kwanza ni kwamba Zabibu sasa hivi anafanya biashara zake, amenunuliwa vitu vyote vinavyohusiana na kuchemsha mayai, na sasa hivi anauza mayai yake tray 2, mayai 30, anaenda kuuza mtaani, akirudi saa 12 saa 1 amerudi na pesa yake. Mtoto wake huyu hapo mmemwona ana afya nzuri, mnene, amependeza, anaishi maisha yake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kipo. Huku akiwepo anakuwa salama zaidi kwa upande wake, na ndio maana anatulia sana, na hata akiambiwa chochote anaenda nacho sawa. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ipo. Lakini pia tumeona bwana Zabibu anaanza kufuga tena rasta.
Zabibu anaanza kusuka rasta. Anakaa mwenyewe zile rasta kinani anakata. Anakaa anakata, anakaa anakata. Kama zile mwanzo alivyokaa akaona ngoja nitoe, zikazitoa kababa.
Zile nasikia ameshaziuza.
Zile kaziuza.
Shilingi ngapi?
Sasa hivyo shilingi ngapi? Lakini kauza.
Inaweza kafika laki.
Laki haifiki. Kuna 30 kapata 30,000. Na ile 30 yake mwenyewe kitumia mwenyewe. Hakuna mtoto aliochukua, tukamwambia yako mwenyewe, faida yako.
Maana nywele pia zake.
Na nywele zake.
Sawa bwana. Basi mtazamaji, sisi tunaishia hapa. Niko na Fabian Kisaka ambaye ndio yuko nyuma ya kamera, lakini pia mimi ni Zahir Hussein. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, jiunge sasa hivi hapa na niulize chochote unachotaka kujua kuhusiana na comment hapo chini kwenye comment section. Niambie nataka nimuone mtu fulani, basi mimi nitamleta kwa ajili yako. Endelea kubaki hapa hapa, maana kuna vingi zaidi vinakuja kwa ajili yako. Until next time.